Bwana ni ukombozi wangu. Tukaenda katika si yake tukasema katika lugha ya Kiebrania kukombolewa manake deliverance, manake gaal. Maana yake nini? Maana yake kununua na kuchukua kitu ambacho kilikuwa cha mtu, kilikuwa chini ya mtu mwingine, au kumkomboa mtu kwa kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika lugha ya Kiebrania, katika lugha ya Kiyunani au ya Kigiriki tulienda tukasema definition, tulisema definition nyingi, tukasema katika lugha ya Kiebrania deliverance, ya Kiyunani deliverance inaitwa sozo. Sozo maana yake nini? Kuponya. Ina maana uponyaji ni deliverance. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani uponyaji ni deliverance? Kwa sababu magonjwa yanaleta kifo. Alafu mtu anapoponywa anakuwa amekombolewa, ameokolewa na mauti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Hiyo sozo pia ni kulinda, to preserve, kulinda au kuweka huru. Tulienda Luka 8:26 ikasema yule mtu aliyekuwa na mapepo akaponywa na Yesu Kristo. Tukasema B yake, tukasema deliverance katika lugha ya Kiyunani hiyo inaitwa ruomai. Ruomai maana yake nini? Ruomai maana yake ni kuokoa katika hatari na ni kumweka mtu kando na athari yoyote kupitia nguvu. Ina maana by the power of God tunaweza tukakombolewa tukawekwa kando na nguvu zote za uharibifu. Wakolosai 1:13 tukasema si yake apolutrosis katika lugha ya Kiebrania. Nilipenda sana hapa katika lugha ya Kigiriki au Kiyunani apolutrosis maana yake nini? A P O L I E L L A P O L U T R O S I S, maana yake apolutrosis maana yake nini? Apolutrosis maana yake ni kumweka mtu uhuru kupitia fidia, kwa kulipia fidia. Nikasema mfano kwamba yawezekana kuna mtu ametekwa na majambazi, mtu ametekwa na genge la uharibifu. Wale watu wanasema hivi, ili mtu wenu apate kuishi, mnatakiwa mtuletee milioni 100.
Amen.
Mkipeleka ile milioni 100 ataachiwa. Ina maana yake mmelipa fidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani huyu mtu amekombolewa kwa kulipiwa nini? Fidia. Na sisi tulikuwa katika mikono ya shetani, lakini Mungu alilipa fidia.
Amen.
Maana alikubali kuachia Yesu Kristo mwanawe wa pekee ili awe fidia ya nafsi zetu, ili sisi tupate kukombolewa.
Yes. Amen. Amen.
Na maana huyu Yesu Kristo alipoachiwa na Mungu kuwa fidia, hajatukomboa tu na utumwa wa kishetani, anatukomboa na magonjwa, anatukomboa na vifungo vya giza, anatukomboa na nguvu za kichawi.
Amen.
Ina maana yake Mungu anaweza kufungua maisha mwanadamu.
Amen.
Haijalishi shida yako ni aina gani, anaweza akakuponya.
Amen.
Haijalishi umefungwa na nguvu za aina gani, uponyaji ni sehemu ya maisha yako.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa nini Mungu anatufungua? Hajatufungua kwa sababu tu tuwe huru, anatufungua ili tuweze kumtumikia.
Amen.
Anasema nyinyi ndugu mmeitwa kuwa huru.
Yes.
Na mmeitwa kwa ajili ya maana, mmeitwa kwa ajili ya deliverance, kwa ajili mupate kukombolewa.
Amen.
Na mnakombolewa kwa sababu gani?
Okay.
Amkukombolewa kwa sababu muweze kufanya dhambi. Amkukombolewa kwa sababu muweze kuishi anasa ya dunia.
Ni kweli.
Mumekombolewa kwa sababu muweze kutumikia nini? Ina maana yake muweze kumtumikia Mungu.
Amen.
Kwa mfano mimi nikikuombea wewe, mimi nikikuhudumia wewe, ni kwamba nimekutumikia.
Amen.
Lakini sijakutumikia kwa sababu tu, ni kwa sababu Mungu ndo amenipa nafasi niweze kukutumikia.
Amen.
Ina maana unapokombolewa ni sharti ufanye kazi ya Mungu.
Amen.
Auja kufanya kazi ya Mungu ni kama vile unarudisha shukrani kwa kile ambacho Mungu alikufanyia katika maisha yako.
Amen.
Watu wengi wanataka kukombolewa na ndio maana mapepo yaishi chini maana barikie.
Amen, amen.
Kwa sababu mtu amefunguliwa, lakini hataki kuwa kwenye kazi ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Unajua unapokuwa kwenye kazi unakuwa na umakini fulani.
Makini. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye hana kazi, hana umakini, anaishi bila nidhamu.
Kweli.
Kwa sababu mtu ambaye ana kazi anaweza kuona na wenzake akapiga story, ikifika saa 2 saa ndugu, kesho nina kazi, acha kwanza nirudi nyumbani nikapumzike mapema ili niweze kuamka niende kazini.
Nyumbani. Amen.
Lakini yule ambaye hana kazi anaweza kupiga story mpaka saa 8 usiku kwa sababu hana kazi.
Yeah.
Na ndivyo ilivyo hata maisha ya kumwogopa Mungu huwa inakuja wakati mtu yuko kwenye service.
Amen. Yes. Oh. Amen.
Kwa sababu huwezi kumtumikia, unakuwa nikitumikia hapa, lakini hapa hapajakaa vizuri, inaweza kukaa vibaya.
Ndio.
Sasa unapomtumikia Mungu inakusaidia kutembea katika mapenzi ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tumekombolewa ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Yes.
Mungu anamwambia Farao, Musa amwambie Farao, ruhusu watoto wangu waende ili waweze kunitumikia.
Okay. Ndio. Waende.
Ina maana yake waachie watoke katika utumwa ili waweze kunitumikia.
Okay. Amen.
Maana tunapotolewa katika utumwa wa dhambi, tunapotolewa katika utumwa wa mapepo, tunapotolewa katika vifungo vya familia, hatutolewi kwa sababu ya kupiga story tu, tunatolewa katika vifungo ili tuweze kumtumikia Mungu.
Yes. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Na kuna faida kumtumikia Mungu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna faida nyingi sana katika kumtumikia Mungu na tutaiona huko mbele.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tunaendelea, tulikuwa tumeachia hapo. Tulileta mifano kidogo ya watu ambao walikombolewa na wakaingia kumtumikia Mungu. Lakini leo acha tujifunze namna gani deliverance huwa inafanyika. Tuleta definition. Lakini deliverance huwa inafanyikaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale, katika Agano la Kale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika Agano la Kale deliverance ilikuwa inafanyikaje? Ingawaje tumeleta tafsiri zake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, nguvu deliverance ilikuwa inafanyika kwa nguvu ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Ina maana yake nguvu katika Agano la Kale deliverance za kimungu zilikuwa zinafanyika kupitia uwezo wa Mungu.
Amen.
Twende katika Kutoka sura ya 12 mstari wake wa 14. Na tutaenda katika, tuanze kwanza Kutoka 6:1.
Toka 6:1 anasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
sasa utaona nitakayotenda, nitakayomtendea Farao.
utaona nitakavyomtendea Farao.
Maana kwa mkono hodari atawapa ruksa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Basi tutasoma hiyo 12, achana nayo. Sasa napenda sana katika, rudia tena hiyo verse.
Anasema Kutoka 6 mstari wa kwanza.
Aha.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtendea Farao. Maana kwa mkono hodari atawapa ruksa kwenda zao,
Kwa mkono hodari atawapa ruhusa kufanya nini?
kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Kwenda zao. Amen. Twende katika verse inasema hivi, lakini Mwenyezi Mungu akamjibu Mose, sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao, maana kwa nguvu atalazimika kuacha watu wangu watoke. Naam, kwa nguvu atawafukuza waondoke nchini mwake.
Amen.
Kwenye version ya Kiingereza anasema hivi, then the Lord said to Moses, now you will see what I will do to Pharaoh. I will use my great power. I will use my great power. Nitatumia nguvu zangu kubwa, na ile nguvu itamfanya Farao aachie wana wangu.
Oh, amen.
Ina maana yake katika Agano la Kale Mungu alitumia power, alitumia nguvu zake ili kushawishi deliverance ifanyike.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio maana ukitaka kukombolewa, ukitaka kufunguliwa kwenye viwango fulani vya maisha, unatakiwa utafute uwezo wa Mungu.
Yes. Ndio.
Maana uwezo wa Mungu haushindwi na kitu chochote.
Amen.
Uwezo wa Mungu hata pale ambapo madaktari wanashindwa, Nguvu ya Mungu ina uwezo kufanya jambo.
Naweza. Amen.
Ukitaka deliverance kwenye kitengo fulani cha maisha yako, unahitaji nguvu ya Mungu iachiwe, kwa sababu mbele ya nguvu za Mungu hakuna situation ambayo inashindikana.
Ndio. Amen. Ni kweli.
Kwa sababu sikiliza, Mariamu alipokutana na malaika, malaika akasema ni, akamwambia malaika Gabriel, akasema hivi, mimi itawezekanaje?
Yes. Likanaje? Oh.
Mimi ni mzae huyu mtoto, maana mimi simjui mume.
Amen.
Akasema Roho Mtakatifu atakujilia naye atakufunika na nguvu zake, na nguvu zake zitakuwezesha wewe kubeba ujauzito bila mwanaume.
Amen. Amen. Ya wewe. Amen.
Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. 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 Amen.
Inaweza nikashuhudia kitu kimoja ambacho watu wanaweza wasielewe. Niko na simu mbili. Ile simu moja ni kubwa, ina capacity kubwa na imebeba vitu vyangu vingi, syllabus, mafundisho, kumbukumbu za mikutano, mahali ninapoenda na nini. Ghafla ile simu ilizima. Nikamwambia mtu mmoja, simu yangu imezima, nataka nimuone fundi. Mtu akaniambia kwamba amuone Pude kwa sababu anafanya vitu vya simu, ataweza kukusaidia upate fundi mzuri. Nikataka kwenda nao nikasahau. Nikarudi nikamwambia Roho Mtakatifu, wakati tumemaliza semina ile ya Roho Mtakatifu. Nikasema Roho Mtakatifu, ni heri ningechukua kwanza vitu vyangu ndio hii simu ifanye nini? Hii simu iwake. Naomba miracle ifanyike, nguvu yako ingie kwenye hii simu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati naanza kuomba usiku, kabla sijaanza kufundisha kwenye chuo, kwenye shule ya Biblia yetu ambayo online, kabla sijaanza kufundisha, maana mle mlikuwa documents zingine ambazo zinanisaidia kuweza kufasiria mambo mengine. Nikaichomeka kwenye umeme. Nikasema Roho Mtakatifu, simu ni sharti wake. Nilipoichomeka haikuwaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini wakati nimefika asubuhi nikataka kulala, maana ilikesha, nikataka nilale. Nikasema acha nichomoe nichomeke simu nyingine. Nikaangalia pale kwenye screen inaandika 100%. Nikasema wow. Inaandika 100%. Nilipoiwasha huwezi kuamini imewaka.
Amen.
Na nimechukua document zangu.
Amen. Amen.
Ina maana nguvu ya Mungu inaweza kufanya mambo ambao inaweza kushindikana. Niko kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu ni mshuhuda.
Amen.
Simu yangu nikaona inaandika 100%. Nilipoiwasha imewaka.
Amen.
Na nikachukua documents zangu. Na sasa hivi nimeacha nyumbani, iko sawa.
Amen. Amen.
Ilionyesha screen kama imeharibika kabisa wakati ilizima. Ilionyesha screen imekuwa vipande vipande alafu ikazima. Nimejaribu, nimeforce, imeshindikana. Nikabeba charges zenye power, kashinda kuiwasha. Kumbe katika maisha Roho wa Mungu, nguvu ya Mungu inaweza kukukomboa.
Ndio. Amen.
Kinafika kanisa tunakuwa na ule Ukristo ambao hatuamini katika nguvu ya Mungu.
Yeah.
Tunaomba na tunaishia kujazwa tu, tunaishia kunena kwa lugha tu, lakini nguvu ya Mungu inaweza ikakubeba kwenye level ambayo isiyowezekana.
Yes. Ni kweli.
Haleluya.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninakumbuka, sikiliza, imagine wakati Biblia inasema kwamba palikuwa na mtu mmoja katika Biblia ambao mtu alikufa. Wakati wanampeleka makaburini wakamzike, Biblia inasema kwamba pakawa na vita, maadui wakaingia kwenye ardhi ya Israeli.
Ndio. Yeah.
Sasa walipoingia kwenye ardhi ya Israeli, sasa hao watu wakaanza kukimbia vita.
Amen.
Sasa walisema hivi tutafanyaje? Wakabeba ule mwili ambao walikuwa wanaenda kuzika, maana walikuwa hawajazika, wakautupa ndani ya kaburi ya nani?
Ndio.
Ya Elisha.
Elisha. Amen.
Alipoangukia kwenye mifupa ya Elisha, Biblia inasema yule mtu akafufuka.
Yeah. Ndio.
Kilichomfufua huyo mtu ni nini? Kilichomkomboa na mauti ni nini?
Ni power, nguvu
Ni nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya mifupa ya Elisha.
ndani ya mifupa ya Elisha. Amen.
Ina maana yake nguvu ya Mungu imekaa ndani ya mifupa. Ina maana yake nguvu ya Mungu kama imekaa ndani ya mifupa, inaweza pia ikakaa ndani yako na ikakuweka huru katika maisha yako.
Amen. Okay. Amen. Amen.
Na ndio maana sikiliza, mambo ya kimungu yako hivi. Mambo ya kimungu hayafanyi kazi kwa sababu unalia.
Ni kweli.
Mambo ya kimungu hayafanyi kazi kwa sababu unapata mateso.
Amen.
Mambo ya kimungu hayafanyi kazi kwa sababu wewe ni mshirika wa muda mrefu sana.
Yeah.
Mambo ya kimungu hayafanyi kazi kwa sababu unakuja kila siku kanisani.
Yes.
Mambo ya kimungu yanafanya kazi katika ujuzi.
Oh. Amen.
Biblia inasema nini? Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ina maana unaweza kuingia kanisani kama una ujuzi wa nguvu za Mungu na kama una imani na nguvu za Mungu, itawagusa wengine na kwako haiwezi kufanya chochote.
Ni kweli. Yes. Ndio. Amen.
Ninaeleweka hapa?
Ni kweli.
Niko naeleweka hapa?
Amen.
Kinachotofautisha makanisani ni nini? Ni ile ujuzi, ufahamu.
Juicy. Yeah.
Watu wengi hawataki ufahamu.
Ndio.
Watu wengi wanataka mihemko, wanataka misisimko, wanataka vitu vya kufariji hisia zao.
Big time. Yes. Fariji. Yeah.
Lakini ukitaka kufariji hisia zako, nguvu ya Mungu haiwezi kufanya kazi.
Oh. Amen.
Ukitaka nguvu ya Mungu ifanye kazi, ni neno la ukweli liingie ndani ya maisha yako, na linapoingia ndani ya maisha yako litakupa ujuzi, na linapokupa ujuzi litakupa imani, na linapokupa imani muujiza utatokea.
Mungu ifanye kazi. Amen. Aingie ndani. Amen. Yes. Amen. Okay. Amen. Imani. Yes. Amen.
Na inafika wakati usikae kanisani miaka mingi bila kuishi muujiza.
Ah.
Na miujiza ipo.
Ni kweli.
Deliverance katika Mungu anamwambia Farao, Musa, ona nitakachomtenda Farao by my great power, kwa nguvu zangu kuu nitamshurutisha.
Okay. Hapo. Grace power. Yeah.
Ina maana yake nguvu ya Mungu huwa inavifanya vitu vitake visipotaka vitatoka, vitake visipotaka vitaachia.
Ndio. Star. Amen. Amen.
Sasa Ukristo unapoteza nguvu.
Oh.
Yesu anawaambia mitume nini?
Anasema yes.
Mubaki Yerusalemu, yule Roho atakapokuja juu yenu nanyi mtapokea nguvu.
Ndio. Amen.
Mtakapopokea nguvu mtakuwa washuhuda Yerusalema, Yudea, Samaria na hata mwisho wa dahari.
Yeah. Shujaa. Okay. Wadahari.
Ina maana yake hautakuwa na maisha ya ushuhuda kama power haishuki juu ya maisha yako.
Yes. Haishuki. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen, amen.
Ina maana katika Agano la Kale jambo la kwanza lilileta deliverance ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Jambo la pili ilikuwa ni sadaka. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni sadaka.
Ndio.
Ilikuwa inamaanisha nini? Katika Agano la Kale mtu akifanya dhambi ili aweze kukombolewa na hukumu ya dhambi, alikuwa anatakiwa apeleke kondoo madhabahuni au apeleke mwana mbuzi au ng'ombe madhabahuni.
Amen.
Sasa yule ndo alikuwa anafunika dhambi.
Okay.
Lakini sasa katika Agano la Kale tulikuwa tunapeleka wanyama. Lakini katika Agano Jipya hatuhitaji kuleta wanyama ili tuweze kusamehewa dhambi.
Amen.
Maana wale wanyama wote walitolewa kwa ajili ya kufunika dhambi, walikuwa wanamaanisha Kristo.
Yeah.
Ni Kristo katika kivuli.
Amen. Okay.
Maana Yesu alipokufa juu ya msalaba, ile hali ya kukombolewa kupitia wanyama ilikuwa imeondolewa.
Yes.
Kwa sababu yeye alipokuja alikuja kama mwana kondoo.
Ni kweli. Ndio. Amen.
Maana ukisoma Yohana 11, Yohana 1 nafikiri 19 au 29, ni 29. Yohana Mbatizaji alipomwona Kristo akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi za ulimwengu.
Sema wana kondoo wa Mungu. Oh, za ulimwengu.
Maana katika Agano la Kale walileta wanyama ili waweze.
Yes.
Tukienda katika Walawi sura yake ya 6, hapo utajisomea mwenyewe.
Amen.
Uwe na hatua ya kusoma nyumbani.
Amen.
Walawi sura ya 6 inaeleza jinsi mitindo ya sadaka ilikuwa ikiletwa.
Amen.
Ile sadaka ilikuwa ikichinjwa, ile damu inamwagika, haikuwa inafuta dhambi.
Ndio. Yeah.
Ilikuwa inafunika dhambi.
Funika. Amen.
Lakini kuna mnyama ambaye amekuja katika Agano Jipya.
Yeah.
Huyu mnyama anaitwa Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Alipokufa, Yohana anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoae, sio afunikae, anayeondoa.
Yes. Za mwana kondoo. Ondoae.
Ina maana Kristo akikusamehe, akikukomboa na dhambi, ina maana dhambi inaondoka milele na hutahesabiwa tena kuwa mwenye dhambi.
Okay. Yes. Ah. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na katika Agano la Kale palikuwa na sherehe inaitwa sherehe ya utakaso ambayo ilikuwa inaitwa Yom Kippur. Yom Kippur ilikuwa ni siku ambayo ni ya utakaso, ambayo siku ya sherehe hii wafungwa pia walikuwa wameachiwa huru, watumwa walikuwa wanaondoka na wakawa huru.
Amen.
Sasa ile sherehe ilikuwa inamaanisha Kristo. Hatua ya pili, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatua ya pili, deliverance katika Agano Jipya pia ilikuwa inafanyika katika kuomba na kufunga. Hata Daudi alifunga. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Esther ili wakombolewe na mauti alifunga pamoja na watumishi wake na taifa la Israeli.
Ndio. Ni kweli.
Maana tayari barua ya kifo ilikuwa imeandikwa. Kifo cha Waisraeli pale Shushani ngome kilikuwa kimeandikwa na barua ilikuwa imesainiwa ili waweze kupata deliverance.
Yeah. Ndio.
Maana deliverance ni kukombolewa na hatari. Deliverance ni kukwepa mauti.
Mauti.
Sasa ili waweze kukombolewa walifunga na kuomba.
Yes. Funga. Amen.
Hata wewe kuna vifungo vinakutesa.
Yeah.
Kuna wakati mwingine usisubiri mpaka pastor aje. Kuna wakati mwingine usisubiri mpaka maaposto wakuombee.
Ndio. Yes.
Unapofunga na kuomba kuna minyororo itakatika.
Itachia. Amen.
Kuna wakati unatakiwa ukasirike, sema amen.
Amen, amen.
Kuna wakati unatakiwa uwe na hasira kwamba hii hali inayopitia, kama vile Ana alisema enough is enough.
Ndio. We. Yes.
Sitaendelea mimi kuendelea kuteseka na utasa, nitakwenda hekaluni na nitaomba.
Okay. Yeah. Amen. Ndio.
Alikataa chakula.
Amen, amen.
Sorry. Kuna wakati kataa chakula kwa ajili ya deliverance yako.
Amen.
Usi unakula kila siku tu na huku mateso yanaendelea. Kuna wakati ni sharti ukatae kula, umtafute Mungu ili upate deliverance yako.
Come on. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimekumbuka kuna vitu, mimi nimekumbuka nina mdogo wangu wa mwisho alikuwa amefungwa na vita kali sana. Sikumhurumia kama kwa sababu mimi ni kaka yake nimhurumie, mimi ni pastor wake. Nilimuingiza kwenye mafungo ambayo mpaka leo nikasema ukijana nitaka kumuua. Sema amen.
Amen, amen.
Nilikuwa namuingiza kwenye kifungo siku 7 bila kula wala kunywa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akafika siku ya 4 ya kwanza akaregea kama anataka kuzimia. Nikamwambia mkoroge chai kidogo yenye chai sukari nyingi. Wakampa, akafikiri afungua, akaendelea. Leo anatumiwa na Mungu. Leo maisha yake yamepiga hatua. Kuna wakati mwingine kanisa hapana kulala usingizi, mwaka unaanza mpaka unafika mwezi wa 6 kuna mahali umekwama, unacheza na maisha yako.
Amen. Amen.
Kuna wakati mwingine fanya kama katika Agano la Kale, funga na kuomba. Tafuta uso wa Mungu. Mwambie Mungu, Roho Mtakatifu unisaidie.
Amen.
Roho unanijua vizuri na unajua ni wapi nimekwama, wewe unitoe katika hii situation. Roho anajua na atakufunulia, omba hivi utatoka. Niko naeleweka kanisa?
Amen.
Sio kila siku utakuwekea mkono. Kuna wakati unajifunza neno ukaiapply kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Niko naeleweka hapa?
Amen.
Kuna vitu vingine unatakiwa ukasirike. Usipopata hasira, unajua Biblia inasema nini? Israeli walipotoka katika utumwa, wanaenda kwa Farao. Wanamwambia Farao anasema hivi. Biblia inasema kama Musa akatoka mbele ya Farao akiwa na hasira kubwa.
Amen.
Hasira inabadilishaka maisha.
Amen.
Hasira inaletaka nguvu ambayo sio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaeleweka hapa?
Amen.
Nitakupa mfano mmoja. Kuna siku moja tulikuwa tuna kaka yake rafiki yetu mmoja, alikuwa anazoea kupiga piga watu mitaani. China wale barikiwe.
Amen.
Kupiga tu watu kuonea, anapiga na wakumzidi nguvu anapiga na wadogo anapiga. Sasa tukaenda kucheza pale kwao. Tulipoenda kucheza pale kwao, kilichotokea ni nini? Anataka sisi, kuna wadogo zao ina dogodogo kwa pale. Tulikuwa tunakula tunachuma maembe pale kwao. Akasema nini? Nani anaambia mchume maembe? Tukiwa na mdogo yake. Tukamwambia mdogo wako ndo anasema, akasema malipizi yenu mnatakiwa mshike vile vinyesi vya watoto pale, muvichukue na mikono mkaviweke chooni. Mimi nikasema mimi siwezi. Wakati nisema mimi siwezi, akaanza kunipiga. Alinipiga sana, china wale barikiwe.
Amen.
Nikawa nalia. Haikuishia pale, naanza kwenda kwa akanifuata tena akanipiga. Nikakasirika sasa. Nilipata hasira, sijui kitu nilichokifanyaga mpaka leo sijui nilifanyaga nini. Nyumba yao yote vioo vyote vilivunjwa. Nafikiri hakuna mtu alinikamata, ilikuwa ni hasira kubwa na nilikuwa kembamba sana. Mpaka baba yake mzazi anatoka ndani na mpiga majiwe na yeye. Ilibidi mama yangu mzazi aje, kwa sababu mama nilikuwa namuogopa sana. Mama alikuwa anapiga vibaya mno, alikuwa mwalimu. Lakini hiyo siku sikumuogopa na mama. Mama naye akasema huyu mtoto amechokozwa huyu. Akaanza kunibembeleza, baba yaishe sasa. Nikakamatwa nimepeleka nyumbani, siwezi kuongea. Pumzi imejaa kifuani. Lakini nimefanya vitu mpaka alikuwa yule kaka alikuwa akiniona barabarani ananiogopa. Maana sasa huyu vita ikianza haitaisha. Hasira. Na hata katika ulimwengu wa roho ukikasirika una uwezo ukafanya mapinduzi katika familia yenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata nikupe ushuhuda mwingine. Kuna mabinti mmoja walizaliwa, baba wao alikuwa Mbelgium. Aliwazaa na mama yao, baadaye akafa. Wote walikuwa 6. Lakini hakuna binti aliyekuwa anaolewa. Wote walikuwa hawaolewi. Wote wanabebeshwa mimba, wanazalia nyumbani. Wale Maafrika, wazungu, wale ni wazungu. Sasa mmoja katikati yao akapigwa mimba ya pili tena, akasema hapana, hii kitu sio. Akaanza kuomba, akakuta wote, akabeba kwenye maono, akaonyeshwa wote wako roundabout. Alafu wanapigwa vumbi sio ya kuchezea. Akajiuliza kitu gani hiki? Akapanda na ujauzito wa mimba ya miezi Ujauzito wa miezi 7. Akapanda mlimani akasema ni heri kufa kuliko kuwa na mimba ya aibu namna hii. Akafunga siku ya kwanza bila kula wala kunywa na ujauzito, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mungu akamwambia shuka. Akamwambia sitashuka, ni heri nifie hapa. Mungu akamwambia hivi, mimi nimewakomboa, aliyowafanyia hivi ni mjomba yenu.
Amen.
Anatumia nyota. Ule mjomba yenu ambaye mnaona anawapenda na kuwasaidia, anatumia nyota zenu ili msiolewe muwe na mateso, yeye apate fedha. Ndio maana ni tajiri sana, ni nyota zenu nyinyi wote. Akamwambia Mungu sitashuka, ni heri nife. Mungu akamwambia shuka, nimekupa ushindi.
Amen.
Anafika kwao akukuta mtu. Akakuta mtu. Wanauliza wako wapi majirani? Akamwambia kwamba mjomba yenu amepata ajali kwenye saa 6, amepata ajali mbaya sana, amemkimbiza hospitali. Alipofika hospitali mjomba wao alikuwa ameshakufa tayari, yuko mochwari.
Amen.
Hivi ninavyokuambia wote wale mabinti hawako hapa Afrika, wako Belgium, na wote wameolewa na watu wa maana.
Amen.
Ina maana yake kuna wakati mwingine kanisa tunamwachia adui nafasi.
Amen.
Siku utakapokasirika, ndio siku utabadilisha historia ya maisha yako.
Yes. Amen.
Unajua kuna kipindi kimoja niliteseka sana nikiwa mtumishi wa Mungu. Naombea watu wanapona.
Yeah.
Naombea watu, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nafanya mwaka mzima Januari to December, hela ninayopata nikikusanya yote haizidi 20,000.
Okay.
Afu siku moja niko Kigoma, nilikuwa na ndoto moja nilikuwa naiona. Ninaiota hiyo ndoto. Unajua ndoto sio ya kudharau.
Amen.
Na unapopata ndoto unatakiwa utafute tafsiri ya kweli.
Yeah.
Nilikuwa pamoja na utumishi nikiota niko kifua wazi na suruali. Niko kifua wazi na suruali. Nikiambia watumishi ni upungufu wa nguvu za Mungu, naingia kusali, naomba Mungu nijaze, najazwa, nanena kwa lugha. Baada ya miezi mitatu kifua wazi na suruali. Nikasema hii hapana. Siku moja nikafanya maombi nikasema siku 3 siwezi kuona jua mpaka hiki kitu kieleweke. Unaelewa?
Amen.
Nikabeba mablangeti makubwa nikafunga kwenye madirisha. Nikawa natoka usiku tu saa 4 saa 5 ndio natoka nje. Nilifanya 3 days mimi najua hatuonani mpaka kieleweke. Siku ya 3 naona rafiki yangu mmoja ananipigia message ananiambia hivi, Mungu ameniambia hivi, ulikuwa unaona maono unavaa suruali lakini uko kifua wazi. Mungu anasema kwenu kuna spirit ya aibu. Yaani mnaishi maisha ya kuaibishwa. Mna Mungu lakini mnaishi maisha ya nini? Ya kuaibishwa. Akasema hii ndio spirit ambayo ilimaliza maisha baba yako akamaliza vibaya. Hii ndio spirit ambayo iliua mama yako. Nikaelezwa vitu vingi. Mungu amesema toa sadaka, maombi yako Mungu ameyasikia. Watu wa Mungu, nilipotoka kwenye ile siku 3 ndo mataifa yalifunguka mbele ya maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama tumeenda Mauritius, tumeenda South Africa, tumetembea mataifa mengi katika hii dunia, ni kwa sababu ya hasira ilipoonekana.
Amen.
Usipokuwa na hasira ya kiroho, maisha yako yatabaki hivyo hivyo. Utaingia Hosana leo na unaweza ukakimbia Hosana, ukaenda mahali ukapewa maji, ukapewa mafuta, ukapewa vitambaa vyeupe, ukapewa rubber band. Ukabaki yule yule. Sina wanapohangaishia hapo kwa sababu hamtaki kutafuta uso wa Mungu.
Amen.
Ana alipokasirika, akasema enough is enough.
Oh.
Sitakula, narudi hekaluni. Alikasirika akarudi kuomba.
Amen.
Na ndio pale Samuel alitokea.
Amina.
Uchawi hauna nguvu kwa mtu aliyekasirika.
Ya, ni kweli.
Mapepo hayana nguvu kwa mtu aliyekasirika.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja tulikuwa na binti moja kanisani kwetu anaitwa Rosie. Kila siku anaumwa. Mnamwombea leo anaumwa. Siku moja akapotea kanisani haonekani. Nikauliza Rosie, ukaenda kwa sema Rosie anaharisha mpaka, nikamwambia aletwe kanisani hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Akaletwa kanisani yuko hivyo hivyo, yani amebaki mifupa na amekuja kanisani anaendelea kuharisha. Nikamwambia kaa hapo kitini. Nikaanza kuhubiri. Wakati nilifika katika mahubiri hasira ikanipanda, nikamwambia wewe sogea hapa. Akasogea, nikamwambia kama Mungu wangu aishivyo, wewe hautakufa. Na kuanzia leo.
Yes.
Nilisema kwa hasira ya roho.
Amen.
Na kuanzia leo wewe hautakufa tena, unapona.
Amen.
Sikiliza, kuanzia pale yule binti ni mzima hadi leo.
Amen, amen.
Asingelifika leo. Na kuna siku moja kama mwaka jana nilikuwa naenda Dodoma, nimepanda SGR. Niko kwenye SGR nikabeba maono, nikaonyesha huyo binti ameingizwa ICU, wanamfanyia operation ya goita. Mungu akananiambia asifanyiwe, ni mtego, atakufa.
Amen.
Nimefika kanisani nimeuliza Rose yuko wapi, maana nimeona anafanyia operation ya goita na nakufa. Wakasema yuko hospitali. Anataka kufanyiwa operation ya goita. Nikasema haiwezekani. Kama Mungu aishivyo, nilishasema huyu atakufa.
Amen.
Huwezi amini goita limepotea na kufanyiwa operation na yuko hai.
Amen.
Hasira ya kiroho ni muhimu sana.
Amen.
Deliverance katika Agano la Kale ilifanyika kwa kufunga na kuomba.
Amen.
Mshirika ambaye hatakuwa na uwezo wa kufunga na kuomba, hatakasirika juu ya maisha yake, atachukulia kila kitu ni poa.
Yeah. Oh. Poa. Amen.
Utabaki hivyo hivyo.
Ni kweli.
Kwa nini wewe usiolewe? Roho za kipepo za kwenu zinafunga maisha yako.
Yeah. Come on. Come on.
Roho za kipepo za kwenu inakuoza, unaolewa na mzimu wa familia.
Yeah.
Ndio maana wachumba wanakukimbia.
Big time.
Inafunga tumbo yako na unaona kawaida tu. Inafunga uchumi wako, unaona kawaida tu.
Amen.
Unatakiwa upate nguvu ya kuingia kufunga na kuomba ili Mungu akufungue upate kumtumikia.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Niko naeleweka hapa?
Amen.
Katika Agano la Kale pia yalifanyika kupitia upako wa manabii. Manabii walikuwa wanatangaza deliverance. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikia nikwambie, Elisha akapeleka kwenye mji wa Samaria akasema nini? Kesho kwa muda kama na huu kipimo kimoja cha unga kitashuka bei kwa shekeli.
Yes. Yeah.
Hiyo ni Wafalme wa Pili sura ya 7.
Amen.
Akasema pana akida moja, akasema itawezekanaje hata Mungu afungue madirisha? Akasema sikiliza wewe, utaona lakini hautakula.
Lakini hautakula. Amen.
Biblia inasema kesho asubuhi wale wakoma walikuwa kwenye mlango wa Samaria wakasema tukikaa ndani tutakufa, tukibaki hapa nje tutakufa, twende basi kwenye kambi ya Wasuria.
Ndio. Tutakufa.
Biblia inasema walipoenda miguu yao ikasikilika kama magurudumu ya magari ya vita.
Ndio.
Alafu Washami wote wakakimbia, wakapata vyakula na mavazi. Waliporudi kuleta habari njema, Biblia inasema watu wakaenda kuchukua chakula.
Yes. Amen.
Walipokuwa wanakuja wakamkuta yule akida amesimama kwenye mlango, wakamgonga, akaanguka chini, wakamkanyaga na akafa.
Ndio. Nyaka. Amen.
Aliona lakini hakula.
Kula.
Na hata hapa leo manabii wanaweza kutangaza kitu juu yako, wakasema kuanzia leo maisha yako imefunguliwa.
Yes. Yes. Ndio.
We sema tu amen.
Amen. Amen.
Sikiliza, mtumishi wa Mungu ana mamlaka ya kusema jambo na ikatokea kwako.
Ni kweli.
Kuna wakati tunajazoka na Mungu, kuna wingu limekufunika, unaweza ukamtamkia we simama. Katika habari ya unabii, kuna unabii asema Bwana majeshi na kuna unabii asema mtu wa Mungu.
Yeah. Sema Mungu. Amen.
Si Elia alisema na Mungu kwamba mvua haitanyesha miaka 3 na miezi 6, na akasema nini?
Tanyesha.
Ila kwa neno langu tu, na mbingu ikasema ndio.
Langu. Amen.
Na Biblia inasema Elia alikuwa mtu kama na sisi.
Ndio.
Sikiliza, wewe na Elia ni watu wawili tofauti. Elia alikuwa anatumiwa tu, roho anashuka juu yake anaondoka.
Ndio.
Lakini wewe roho yuko ndani yako.
Roho anakaa ndani yako.
Wewe Mungu anakaa ndani yako. Maana you are big than Elijah.
Oh. Yeah.
Wewe ni mkubwa kuliko Elijah.
Kuliko Elijah.
Tatizo linakuja, hauelewi position yako.
Tambue. Amen.
Mwanamke mmoja aliingia jikoni kwake, njaa imetesa watoto wake, akabeba mawe, akafunika, akaweka kwenye sufuria, akaanza kuchemsha, ambia watoto wake tunapika nyama, subirini mtakula. Watoto wanasubiri. Mama, nyama ingali ni ngumu sana hii nyama ya leo. Watoto wakasinzia wakaenda kunini? Watoto wakasinzia wakaenda kulala. Mama akaingia ndani ya jiko lake akasema, sikiliza we jiko, hii friji haitakosa nyama tena. Akaitabiria, akaanza kusema kuanzia leo pepo ya njaa imetoka hapa. Baada watoto wanaamka tu wanaanza kuuliza mama, pamegongwa kaka kaka. Mwenzake anakuja anamwambia mama fulani anakuja kukuona, unafuata nini mavikapo? Siku nilikuwa na wageni wanataka kuja kwangu, marafiki zake mama wangu tumepika chakula kingi. Kwa dakika za mwisho wanasema kwamba wamesafiri, wamepata dharura. Sasa ama chakula yote napeleka wapi? Nikasirika sana, nikakukumbuka wewe, acha nikuletee. Kufungua mabakuli mna nyama. Unajua kuna deliverance nyingine inahitaji maombi. Kwa deliverance nyingine inahitaji utabiri juu ya maisha yako.
Yeah.
Prophesy.
Yes.
Sema kuanzia leo, mimi fulani wa fulani, maisha haya sio ya kwangu tena, ninavuka.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Na kile utakachosema ndicho kitakachotokea.
Ndio. Itakuwa. Amen.
Kuna siku moja niliamka tu asubuhi, nimepata hasira, nimepita ukame, nikasema, nikachukua wallet yangu. Sikiliza wewe wallet, sasa tu wewe unavimbisha mifuko yangu, kazi yako ni kuweka hela na kadi za benki. Kuanzia leo nikabeba hiyo na kupasua kwanza wewe wallet wa zamani, maana una nuksi. Nikanunua mpya, nikachukua punje mbili za chumvi nikaweka mle ndani, nikasema hii wallet itakuwa tamu. Since that day, kuanzia siku hiyo mpaka leo, hata ikiisha hela haitapita siku, itakuja.
Amen. Amen.
Kuna vitu ambavyo ninaweza nikaongea ukafikiri natania. Manabii walikuwa wanatabiri, wanafika wanasema Bwana asema hivi, na bila kuomba, bila kulalamika, na kitu kinatokea na deliverance inafanikiwa.
Asema ya. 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 Inatokea. Big time.
Elisha akupiga kelele, anasema Bwana amesema kesho siku kama na hii kipimo kimoja cha unga kitauza kwa shekeli.
Ya. Mm. Yes. Cha unga kwa shekeli.
Hiyo njaa ilisababishwa na nini?
Mm.
Ilisababishwa na Washami.
Amen. Mm, ndio.
Lakini aliposema neno moja tu, sikiliza, ukitamka neno usijiulize itakuwaje.
Yeah. Mm. Yes.
Mungu atatengeneza njia.
Oh.
Neno lilitokea, Mungu akatumia watu wadhaifu wa kudharauliwa.
Amen.
Sikiliza, mkoma anatembeaka hivi,
Hapana.
anatembea hivi kwa sababu vidole vimekatika.
Mm. Mm.
Lakini yule yule mdhaifu ndo alifukuza Washami.
Mm. Amen.
Ukitamka neno itajichagulia njia.
Yeah.
Ukitamka neno itajifungulia njia na utapata ukombozi wa maisha yako.
Wewe. Amen. Yes. Amen.
Kuna vitu vingine unakubali, ndio maana vinaendelea.
Mm. Ni kweli.
Sema kuanzia leo sina kisukari.
Ah.
Kuanzia leo mimi sio mgonjwa.
Yes.
Kuanzia leo sina pressure.
Amen.
Kuanzia leo sina maumivu.
Yeah.
Unapotamka ni unabii umesema. Maana Biblia inasema Mungu anakaa nyuma ya maneno ya watumishi wake ili aweze kutimiza.
Mungu ili kuitimiza. Amen.
Wewe unaongea nini?
Nini? Come on. Mm. Preach, daddy.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, mazingira isikuharibie profesi yako.
Ni kweli.
Ukiangalia mazingira huwezi kusema neno la kimungu.
Yeah.
Ukiangalia mazingira yako na chimbuko lako huwezi kusema neno, kwa sababu babu yako maskini, baba yako maskini, babu ya babu yako maskini, na wewe unaishi umaskini.
Yes. Ndio. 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 Maskini.
Profesai neno kinyume na wao, na uwe na imani kwamba imekuwa.
Neno. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi mdogo wangu wa mwisho anapendaka nifike kwake.
Mm.
Haleluya.
Amen, amen.
Anapendaka tu nikifika kwake anasema, hivi dadi umekuja, sema neno. Hata umpigie simu muulize. Kila nikiingia nyumbani kwake, nikisafiri nafika kwake, nikitoka kuna kitu kipya kinakuja. Nikiingia kuna kitu kipya kila siku.
Mm, mm.
Nikifika nyumbani kwake naambia kwamba wakiniona tu wanasema, hapa sasa najua season nyingine inakuja. Sasa tuna watu nyinyi, tuna nyinyi mnatuchukulia kawaida. Kumbe sisi tunaweza tukasema neno moja tu na deliverance ikatokea.
Yeah. Amen, amen.
Tunaweza tukasema na tumbo yako tu na ukapata mtoto.
Mm. Amen.
Ninakumbuka siku moja nimemwambia mama moja hivi, wewe sikiliza, hata kama upataki watoto lakini nasema kama Mungu wangu aishivyo, hata ikifika tarehe 31 Desemba dakika 59 utakuwa na mtoto.
Yeah. Mm. Mm. Amen.
Nilisema na sikujua tarehe 30 akazaa mtoto.
Amen.
Na baadaye akasema huyu ni Freemason. Haleluya.
Amen.
Alinichafua yule mama. Nikamwambia niletee na yule mtoto wa Freemason nichukue. Alitufukuzia watu kanisani. Lakini na mtoto nilitamka tena nimwita mbele kwa ujasiri mkubwa. Kwa deliverance nyingine, sikiliza, na kuhani Eli alimwambia wewe mwanamke, mpaka lini utaendelea kuwa mlevi?
Mm, utalewa makalini. Mm.
Akasema binti yako sio binti ya Beliali, na mimi na roho yangu mbele.
Yeah.
Akamwambia nyanyuka na nenda, Bwana akupe haja ya moyo wako.
Mbele Bwana. Mm. Amen.
Alipotoka akampata Samueli.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Exercise maisha yako kujitabiria.
Amen, amen.
Acha nikupe ushuhuda moja. Wakati tuko vijana, tuko kanisani, tuko tunaimba na tuko kwenye kundi la waombezi.
Tulikuwa tukikemea mapepo haitoki. Sema amen.
Amen.
Yanatukejeli. Nikasema siku moja nilikuwa kwenye madhabahu tuko tunafanya usafi kanisani. Nikasema itafika siku moja mimi Samuel Lumbu nitasimama kwenye hii madhabahu. Ile madhabahu ya kanisa nitasimama, nitanyosha mkono hivi. Nyinyi wote na nyinyi wenzangu wote mtapiga mieleka. Wakasema ndoto ya kipofu. Siku moja ikapita miezi kama mwaka. Baba yetu akasafiri, kama Pastor Shukuru amesafiri ameenda. Anaacha mfano mzee mmoja wa kanisa, amaacha Pastor Mtima kanisa. Kisha Pastor Mtima akasema, Tugiti, utahubiri Jumapili. Mimi? Sasa wewe utahubiri Jumapili. Ndio ilikuwa mimi. Akaacha kanisa, mzee kanisa, Samuel, utahubiri. Mzee, mimi Jumapili haitawezekana. Utahubiri unaweza. Hey, nikashinda naomba, natafuta uso wa Mungu, natafuta naomba. Silikuwa sijawahi kupanda kanisa, ni kubwa kuzidi hata hii. Kubwa sana. Iko mpaka huko. Nikapanda madhabahuni Jumapili, naangalia watu, watu wananiangalia na mimi naangalia. Naanza mahubiri, nahubiri, nahubiri, nahubiri. Nikafika dakika 30 naona kama mahubiri haieleweki, nikasema tusimame. Watu wakasimama. Nikasema namsikia Mungu wa baba yangu yuko mahali hapa. Nilikuwa naanza kuimba kama kanasema Bwana Mungu wangu ninakupenda, umefanya mambo. Tukaimba wale, nikasema msimame. Nikasema inua mikono yako. Nasema ninamsikia Mungu, pokea. Nikaona upande wao ku chi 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 chini. Ule tata ambaye alisema ndoto ya kipofu alikuwa mwinjilisti, anahubiri, anasafiri vijijini kuhubiri. Wakati sisi tunakuja anatuweka pale anatufundisha kina Samuel, wokovu ni hivi. Alikuwa hajawahi kunena kwa lugha. Hiyo siku akapiga mieleka. Alipoamka akaanza kusema ploi konte konte konte. Ibada ilikuwa inaishaka saa 5, ibada iliisha saa 9. Mimi nisijui niendelee wapi, nikamrudishia mzee microphone. Mzee akasema watu nyamaza, watu hawanyamazi. Mpaka saa 9 ndo watu wanaanza kujikunguta, wanaanza kwenda. Hey, ndio sikia, ile kitu ulisemaka Bwana imefika. Kumbe unaweza ukatamka neno la deliverance leo, baada ya miezi kaleta majibu.
Ikaleta majibu.
Na ndo kuanzia hiyo siku, ile kitu iliendelea mpaka leo. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Agano la Kale deliverance ilifanyika kupitia manabii.
Amen.
Walitamka, hata leo inafanyika.
Amen.
Biblia inasema aminini Bwana mtathibitika.
Yes.
Aminini manabii nanyi mtafanikiwa.
Okay. Amen.
Oho, sema amen.
Amen.
Nikifika nikasema hivi, nafika kwa mama hapa namwambia mama, kuanzia leo wewe utapata fedha. Sema amen. Na iwe kwako, sema amen.
Amen.
Wewe usijiulize itatoka wapi.
Wapi?
Usiangalie sina mtoto Ulaya. Hela haitokaki Ulaya. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Ni vya ya Bwana.
Basi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Munaaminishwa mapepo sana, ili ni jini.
Yeah.
Wakati mwingine tamka.
Kweli.
Sikiliza, watu wa dunia wanatuzidi kitu kimoja tu. Wao wanawaroga wa Kristo kwa kuwanenea maneno.
Ni kweli.
Uchawi mwingi hauko katika matunguli.
Yes.
Jinsi mnaona ule uchawi kwenye movie, mtu anashuka na vitambaa vyekundu na vya nini?
Vya njano.
Vyeusi na matunguli ndio uchawi. Uchawi ni maneno.
Amen.
Fulani wa fulani atafanikiwa. Fulani wa fulani atakufa. Fulani, na wewe ukisema kuanzia leo, mimi atakaye niroga awe kipofu.
Okay. Yes. Amen.
Na anakuwa kipofu.
Amen.
Atamka tu asubuhi anaanza kutafuta mwanga. Ataroga akiwa ana macho tena. Sema amen.
Amen.
Sema hivi, kuanzia leo mimi ndo nasimamisha aibu ya familia yangu. Pale ambapo baba yangu hakutoboa, mimi natoboa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sintokufa kama baba yangu. Hata unasikia kuna kama magonjwa kama baba yako, sema mimi sio baba yangu. I'm not my father. Wewe ugonjwa, mimi sio baba yangu. Deliverance inakuja. Haleluya. Nguvu ya Ukristo ni kubwa sana, lakini tunaitumia kwa na kinachoharibu nguvu ya Ukristo ni nini? Ile tabia ya kusengenya sengenya, unamaliza power. Linda nguvu yako. Nikupe mfano. Nikupe mfano. Haujawahi kujikuta siku moja umeongea sana. Ukijipima hivi unasikia umefanya nini?
Umepungukiwa.
Umepungukiwa.
Kuna siku moja nimepiga story, nimejipima kwenye mizani hivi, najisikia ndani empty. Mimi napigaga story na mtu ambaye namjua.
Amen.
Kama sikujui siongeaki. Na nikianza kwenda naongea naongea, nikifika sasa nakasikia kengele alienda nkap, na nyamaza. Funga kinywa changu nisije nikapoteza nguvu yangu bure. Ndani ya mdomo wako. Bila sasa lile neno liko wapi? Kinywani mwako.
Ulimini.
Neno la imani. Unaweza ukabadilisha maisha yako.
Amen.
Tugiti, unaweza ukabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Unaweza kusema mimi sio baba yangu mzazi.
Yeah.
Mimi ni Tugiti.
Amen.
Mimi ni mtu wa Mungu.
Yes.
Kuanzia leo maisha yangu itachukua laini hii.
Amen.
Na itaanza kuchukua.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari Mungu akusaidie jioni ya leo?
Amen.
Sasa katika Agano Jipya deliverance inakuja kwa njia gani? Jambo la kwanza.
Okay.
Katika Agano Jipya deliverance inakuja kwa njia ya neno.
Amen.
Sikiliza, kuna deliverance kuruka. Hauhitaji kusisimka.
Ndio.
Hauhitaji kupiga mieleka. Neno pekee inaweza kukutoa ile inaitwa ukombozi kupitia ufahamu.
Okay.
Nitakupa mfano. Haleluya.
Amen.
Kwenye hii njia watu wakipita huwa wanakutana na majambazi, wanawanyang'anya simu zao zote, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii njia akipita, sasa wewe unakuja kwenye hii njia, kaka anakuambia, ndugu Samuel anakuambia hivi, Tugiti, usipite Kwenye hii njia.
kwenye njia.
Maana ukipita hapa kuna majambazi wananyang'anya simu. Kapita ile barabara ya huko mbele utatokea tena kwa mbele utaenda. Hapo sasa ni deliverance tayari.
Ni kweli.
Eh?
Amen.
Si ni deliverance?
Amen.
Hii deliverance inakuja kwa maombi?
Hapana.
Inakuja kwa kutetemeka?
Hapana.
Kwa taarifa. Yesu anasema nini?
Ndio.
Nyinyi na wanafunzi wangu mkikaa kwa Wayahudi walioamini.
Ndio.
Mkikaa katika neno langu, nyinyi ni wanafunzi wangu kweli kweli.
Ni kweli.
Mtaifahamu kweli Na kweli itawaweka kuwa huru.
Na kweli. Amen.
Kweli ni neno la Mungu.
Amen.
Wa Yohana sura yake ya 8.
Ndio.
Nafikiri mstari wa 32 kuendelea mbele. Ya maana kanisa wakati mnafundishwa inaletaka deliverance.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliniambia jana, ananiambia Apostle, mimi nimekombolewa ile Jumatano. Anasema mimi ni muoga balaa. Aliniambia hivi, kuna siku nilienda kumwombea mtu ICU akanyanyuka akapona. Lakini nikifika sehemu nyingine nasikia roho ananiambia muombee utapona. Nasikia roho inaniambia wewe. Naogopa. Nakimbia chini hapa.
Amen.
Sasa kama kuna adui mkubwa sana wa imani na miujiza ni woga.
Yes. Woga. Come on.
Sema amen.
Amen.
Sikiliza, mimi baba yangu wa kiroho alinifundisha kitu kimoja, akaniambia hivi. Yesu ni nabii. Anatabiri vibaya mno. Akasema mimi nasema kama ni uongo atajua Mungu.
Amen.
Mimi nikikuona tu nisikia nasema wewe ni Raphael. Nasema Raphael kama wewe ni Tugiti.
Ninakutajijua wewe.
Jua wewe mwenyewe.
Amen.
Asa ndio nilienda nikawa nabii mkubwa. Sikiliza, kila mtu anafanyaka makosa mwanzo.
Yeah.
Even prophets unaweza katabiri kaswata.
Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Nilisema ni Tugiti kumbe ni Raphael. Mimi naacha haya mambo. Siwezi tena, naogopa kuaibika. Ni heri uaibike. Sema amen.
Amen.
Hakuna, sikiliza, sisi tulikuwa tunaombea mapepo nasema hamna moto.
Yes.
Tena mbele ya watu Mungu kwa jina la Yesu pepo tena hakuna moto. Tunamtengeneza kichwa pepo toka nasema mtamvunja shingo. Pepo inatushauria. Unaona mnaomba mtu unamgusa kwenye macho tuna ina pepo anasema mtamtoboa macho. Yaani leo sina muda. Sitafunga ili nikemee pepo. Hata iwe anaona nitaitimua itaondoka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni kwa sababu tu siku za mwisho niliacha kukemea mapepo.
Amen.
Lakini hata lije la nanitimua. Na sasa baba niko siku tatu katika chini nishalipia ile gharama zamani.
Yeah.
Niko naomba kwa ajili ya miracles kubwa kubwa.
Amen.
Ule mtu alisema nini? Akasema Apostle umenifanyia nimepata deliverance kwa mafundisho ya Jumatano. Anasema kuanzia leo nikisikia roho ananiambia ombea, namwombea.
Amen.
Deliverance inakuja kwa neno. Sema amen.
Amen, amen.
Mkiwa mnasikia neno sana, unajua kuna dhambi zingine zinaachwa bila maombi tu. Unasikia tu wanafundisha kitu unasema, kumbe hii nao sio nzuri. Acha baba. Chenye kafarakana na Mungu bure. Haiko, sio deliverance hiyo.
Deliverance.
Tulikuja kukimbia pepo ya uongo toka. Wakristo siku za mwisho wana tatizo moja. Ukisikia neno inakugusa kwenye dhambi yako, unaanza ugomvi na mhubiri. Walimwambia tu. Alinitengenezea mahubiri. Tamshika kwenye kona huyu. Kuna siku moja nikahubiri, mimi nihubiri sijui, zamani sana kanisani kwetu. Akasema Samuel ananichezea, nitamshika kwenye kona, nitampiga mayai ya kuoza. Ananihubiri mimi. Ilikuwa ni kesi. Kila kiniwinda nipige, hajaniona. Kila kiniwinda. Sasa siku nyingine tena anaenda anahama kanisa, anaenda kanisa lingine. Ile tunafika pale, ule mhubiri anaanza kumpasua kama vile anamjua. Anaanza kutandika kwa ile dhambi yake na analeta mifano mpaka kwake, akasema, na huyu naye amenitengenezea. Akombe Mungu nisamee tu. Akarudi kutubu kwangu sasa. Sasa wewe nilikuwa nakuwinda, ningekufanyia kitu mbaya. Unapona tu kwa sababu nilisikia kule mhubiri na kumbe ni Mungu anasema na mimi. Mimi naacha.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alikuwa anataka kuvutia bangi, anafika hata kanisani, anaenda kuvutia bangi kule choo, kwenye choo cha nini?
Kanisa.
Cha kanisa. Akiingia sasa kuomba, nani anaomba kama yeye kanisani? Tena ile sauti ile kubwa, Baba katika jina la Yesu. Tukawa tunabarikiwa naye maombi yake. Kumbe ni maombi ya bangi. Makanisa kuna mambo. Asa milima majani yanapepea, yanapepea, yanasema wewe ni Bwana. Tutaka kumaliza maombi ya kuabudu, tunasema kakana kana amalizie. Akianza kumalizia ndio unasema amen, amen. Kumbe unataka bangi ndio, bangi ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini aliacha bangi. Sema deliverance ya kwanza ni neno, na neno ni Kristo. Sema amen.
Amen.
Neno ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana kanisa mupende sana mafundisho kuliko mahubiri.
Amen.
Mahubiri yanaleta misisimuko.
Amen.
Lakini mafundisho yanaleta ukomavu wa kiroho.
Amen. Amen.
Mafundisho yanakukomaza kiroho.
Amen.
Mafundisho, na ndio maana mkiwa nafundisha amtoa wake mnapenda mahubiri. So naona hivi tangu Jumatano nawafundisha amnitolee. Leo nafanya kwa sababu sihubiri. Nikichange tu kidogo hapa, haleluya. Sasa haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatua ya pili, neno ni Kristo mwenyewe.
Okay.
Na ndio maana alisema hivi, hatua ya pili ambayo inaitwa deliverance ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Amen.
Roho Ina maana yake Yesu anasema nini?
Mtakatifu.
Luka, tusomee Luka 4:18. Luka 4:18. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Tuko pamoja. Luka 4:18.
Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
kwa maana amenitia mafuta, wahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa,
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
Hapo tu, amenituma kuwatangazia wafungwa
kufunguliwa kwao.
Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38.
Matendo ya Mitume 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti,
Habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu,
kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko
naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi,
akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Alitiwa mafuta na nani? Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Maana yake katika Agano Jipya Tuna neema kubwa sana. Roho Mtakatifu ameletwa kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu.
Amen.
Ya maana yake yule Roho Mtakatifu ndiye anayekomboa maisha ya watu.
Amen.
Anakomboa maisha ya watu kwanza, hatua ya kwanza anapitia watumishi wa Mungu.
Yes.
Wale watumishi wa Mungu kama tumesimama hapa, kama Pastor Shukuru yuko hapa, Pastor Steven yuko hapa, yule Roho aliye juu yao ndio analeta unabii juu yako.
Amen.
Na ule unabii unakukomboa.
Amen.
Anakuhubiri, yale mahubiri yanakukomboa.
Amen.
Anakuombea, mapepo yanatoka.
Amen.
Lakini hatua ya pili, yule Roho Mtakatifu anafanya kazi direct ndani yako.
Amen. Amen.
Kuna vitu vingine vinatoka kupitia Roho Mtakatifu.
Amen.
Unajua wakati unajazwa Roho Mtakatifu, kuna mapepo mengine yanaachia nafasi.
Okay. Amen.
Wakati unajaza Roho Mtakatifu, kuna vifungo vingine vinavunjika kwa sababu nguvu ya Mungu huwa inavunja minyororo.
Amen.
Roho Mtakatifu anaitwa dunamis.
Okay.
Dunamis maana yake nini?
Yes.
Dunamis maana yake vilipuzi.
Amen.
Inatokana na neno dynamite. Dynamite.
Amen.
Dynamite ni vilipuzi vinavyofanya kazi migodini.
Amen.
Kama jiwe ni kubwa, wanabeba ile inaitwa nini hiyo? Kwa Kiswahili inaitwa nini? Baruti. Ina maana dynamite, nani dunamis inatokana na neno baruti.
Amen.
Sasa baruti wanachimba kwenye mwamba, wakiingiza ikilipua inasambaratisha jiwe lote.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ina maana yake Roho Mtakatifu ni dunamis.
Yes.
Ni nguvu ya kupasua.
Pasua.
Anapoingia ndani yako kuna vifungo vinapasuka.
Amen.
Anapoingia ndani yako kuna minyororo inakatika.
Amen.
Anapoingia ndani yako kuna uponyaji unatokea.
Unatokea.
Maana nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana mambo mawili.
Yes.
Ana tabia na ana nguvu.
Amen.
Tabia ya Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu ni upendo.
Amen.
Maana upendo unazaa kiasi.
Amen.
Upendo unazaa uaminifu.
Yes.
Upendo unazaa furaha.
Furaha.
Sasa hatua ya pili ni nguvu.
Amen.
Nguvu ni karama za Roho Mtakatifu.
Amen.
Na katika karama za Roho Mtakatifu mna karama ya miujiza, mna karama ya uponyaji, mna karama ya imani.
Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Sasa nguvu ya Roho Mtakatifu, mupe Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yako.
Okay. Amen, amen.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna wakati mwingine hatuwezi kusumbua watumishi wa Mungu. Tunaweza kumcreate Roho Mtakatifu room. Unakuwa, nakumbuka kuna kipindi kimoja nilitengeneza nafasi ya kuzungumza na Roho Mtakatifu kila siku saa 12 asubuhi.
Ndio.
Saa 12 mpaka saa 3. Nikatengeneza nafasi moja kwenye kona ndani ya nyumba yangu. Nimejifungia hapo. Nilipokuwa nikifika saa 12 nikikaa pale, mbingu inafunguka.
Amen.
Nilikuwa naweza kusafiri nikaona mambo ya watu kwa kiwango cha kipekee sana.
Amen.
Sasa linakuja ni kwamba Roho Mtakatifu ndani yako amehuzunishwa.
Amen.
Tabia yako kwanza haimpi nafasi.
Ni kweli.
Ni wale watu ambao Roho anataka kusema nao wanamnyanyasa. Anataka kumwambia hivi, leo usiende kama Mama Kibakuli, unasikia haleluya, anakuwa anasema, maana anasemaga ndani ya dhamiri yake.
Yeah.
Anaanza kuimba ili kumwambia nyamaza. Anasema chukua hela 100,000 leo, nenda nao kanisani ukampelekea Pastor Mtima. Haleluya, haleluya. Anamzima kwa sababu kale ka sauti anakasikia, kanyamaze. Na kakisha nyamaza, katanyamaza, au utapata tena uongozi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anasemaga na nyinyi hamjui wake. Nyinyi mnataka, unajua Wakristo wanapenda vitu ambavyo viko stranger, kama vile Elia alikuwa alikaenda akasikia akaona moto, wuu, akajua upepo, wuu, lakini Roho Mtakatifu Mungu alikuja kwa sauti nyororo. Unajua Wakristo wanapenda mbwembwe kuliko the real. Unajua hata hivi nilivyo hapa nikifanya mbwembwe watu wataanza kulalamika, ah, haleluya, konte, haleluya. Ile sio kujazwa, ni hisia tu. Sasa ninavyohubiri kwa taratibu najua ana upako. Nikisema Bwana anasema, naruka juu ya meza, nakodoa macho. Watu wataanza, hey, nikigoja haleluya, hey, haleluya. Ile ni hisia, sio ujazo. Nyinyi mnatembea kwa hisia. Roho anasemaka na kale kasoza kakwambia kwamba toa ile glasi iko pale mezani. Sio kazamiri kamoja hivi. Toa. Toa. Tena ile sauti inasemaka ndani yako. Unasikia kama ni wewe ndio unaongea. Inasema humu ndani. Ile sauti ya ndani, si ndio roho yule? Wanataka afike mbele kwenye masikio.
Fujo. Ni kale ka sauti kanasema funga leo. Tena Roho Mtakatifu anaanza hivi, asemaki vitu vikubwa mwanzoni. Anaanza anasema funga siku 3. Nenda kafunge, usiulize nifunge kwa sababu gani. Ukishafika mle ndani ndio utajua kilichokupeleka ukafunge. Pole pole, ukitii anaongeza grade.
Amen.
Ukitii anaongeza kiwango.
Amen.
Lakini ukiwa unapinga atakuacha. Na kisha kuacha utakufa.
Amen.
Deliverance katika Agano Jipya inafanyika kupitia Roho.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema Roho amempaka mafuta kutangaza habari njema. Mitume walipojaza Roho walifungua watu, wakawakomboa watu. Kanisa letu la Hosana Roho yuko hapa. Na tatizo linakuja ni kwamba watu wako mbali, anaingia ibadani anasubiri tuseme leo tuna ibada ya kunywa maji machupa 6 kila mtu. Ndio maana kwetu sisi tunafanyaga by revelation. Roho akituambia tunaleta, lakini kama utasubiri upate maji utakodoa sana. Wewe unachokuja kanisani ujue kama Roho yuko hapa kunisaidia. Na Roho achagui ibada. Hata leo unafanikiwa.
Amen.
Hata ikiwa kesho unafanikiwa.
Amen.
Hata ikiwa Jumapili unafanikiwa.
Amen.
Mimi nasubiri tu Jumapili watanitabiria. Utatabiriwa hata leo.
Amen.
Sikiliza, ukimwambia Roho nataka useme na mimi, atatumia hata mtu ambao usiyemjua atasema na wewe.
Amen, amen.
Roho, mimi nikisema Pastor Shukuru anitabirie, nitaingia kwenye maombi. Mungu, nataka kukusikia kwanza, sitaki kusikia, nataka useme na yule mtumishi wako. Sema na mtumishi wako leo. Anaweza mtu anahubiri, anatabiri, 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 anataka kumaliza, anamaliza, tutaendelea kesho. Anasema, Apostle, kuna neno linakuja.
Amen.
Sasa wewe unaga na hauna mahusiano na Roho. Ushavunja nafasi hiyo. Roho anakukomboa na kuponya.
Amen.
Roho Mtakatifu, ponya mafua. Mimi nilikuwa na ugonjwa huyu wa nini? Huyu wa kuotesha nini? Nyama puani humu. Inaitwa si nini? Nilikuwa na ulinitesa sana. Nilikuwa hata kwenye gari nikikaa dirishani ule upepo nasikia kabisa ilikuwa naumiza huko. Nimepona ni miaka kama 3, sijui ulienda wapi. Mimi naponaga vitu vingine ambavyo ni vikubwa vinatoka vyenyewe kwenye mwili. Roho yuko ndani ya maisha yangu.
Amen.
Mimi ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Naweza kupokea uponyaji. Uponyaji ni deliverance.
Amen.
Wewe ukishapata tu ugonjwa ushakufa, yeye itaniua. Wanasema ugonjwa ni hatari sana. Unaanza kutembea shingo inaenda upande. Ndio sema amen. Basi kwa kumalizia, andika faida 4 ya ukombozi. Ni somo ni ndefu hii. Tutaendelea siku nyingine. China wale barikiwe.
Amen.
Faida ya kwanza, Mungu anapokukomboa anarudisha mahusiano yake na yako. Sema amen.
Amen, amen.
Anatengeneza. Wakati Mungu anamwambia Israeli, anambia Farao kwenye ile Kutoka 8:1, anasema hivi, uruhusu wana wangu waondoke wakanitumikie. Wakati Mungu anakufungua na mapepo, anakufungua na dhambi, kusudi lake ni kurudisha uhusiano wake kati yako wewe na yeye. Kwa sababu Mungu anapenda kukaa na wewe. Si anasema kwamba munijengee maskani niweze kukaa na nyinyi na nitembee katikati yenu. Maskani ya Mungu ni wewe, sema amen.
Amen.
Mungu anakaa ndani yako. Lakini dhambi na vifungo vinaweza kumweka Mungu mbali yako. Lakini unapopata deliverance, jambo la kwanza Mungu anarudisha mahusiano yako yeye na wewe. Na Biblia inasema nini? Katika Zaburi 60 mstari wake wa mwisho anasema nini? Zaburi 60:12 I think mstari wa mwisho anasema hivi, pamoja na Bwana tutatenda mambo makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Deliverance, jambo la kwanza ya faida ya deliverance ni restoration ya relationship yako wewe na Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikiliza, ni heri watu wote wakukatae, lakini mahusiano yako na Mungu isivunjike. Watu wakikukataa, ukibaki na Mungu, wewe una majority.
Big time.
Watu wakikudharau, ukibaki na Mungu, Mungu atakuheshimisha tu.
Amen, amen.
Watu wakikukataa, ukibaki na Mungu, Mungu ataleta watu wengine.
Yes. Amen.
Mahusiano yako na Mungu ni kitu kikubwa kuliko fedha na dhahabu.
Amen.
Ni heri ukose kila kitu lakini usimkose Mungu katika maisha yako.
Amen.
Ni heri ukose fedha, ukose gari, ukose majumba, ulale hata kwenye boksi.
Amen. Amen.
Lakini uko na Mungu.
Amen.
Maana ukilala kwenye box pamoja na Mungu, Mungu atakutoa kwenye box.
Amen.
Lakini ukilala kwenye godoro nzuri bila Mungu, itageuka kuwa chungu.
Oh. Hakika.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko pamoja na mimi?
Amina.
Hatua ya pili, at deliverance, hatua ya pili, faida ya pili ya deliverance, faida ya pili, deliverance inafunua hatima iliyopotea au isiyojulikana. Unajua mapepo yakimfunga mtu, nguvu za giza, roho za kifamilia huwa zinapoteza anwani ya huyo mtu.
Yes.
Hata mtu mwenyewe anasema kama mimi sio kitu. Nani alijua kama Mgerase ni mwinjilisti mkubwa namna hiyo? Mgerase alikuwa ni mwinjilisti mkubwa. Lakini alikuwa amevamiwa na mapepo, anakaa makaburini.
Amen.
Location yake imebadilika.
Amen.
Akawa uchi.
Oh.
Akawa ana tanga tanga.
Yeah.
Akawa amerukwa na akili.
Okay.
Lakini Yesu alipokutana naye, alipomfungua, Biblia inasema nini?
Yes. Ndio.
Walimkuta ameketi.
Amen.
Wakamkuta amevaa na akiwa na akili zake.
Hapo. Yes.
Alipotaka kumfuata Kristo, Yesu akamwambia usinifuate.
Wewe. Ah.
Nenda Dekapoli ukashuhudie yale aliyokupata.
Yes. Yeah. Amen.
Dekapoli ni lugha ya Kigiriki.
Yes.
Deka ni mji.
Ndio.
Deka ni 10.
Amen.
Polis ni mji.
Amen.
Dekapoli maana yake miji 10.
Amen.
Maana alikuwa ni mwinjilisti mkubwa.
Amen.
Sio mwinjilisti wa Dar es Salaam. Ni maana atahubiri Dar es Salaam.
Yeah. Okay.
Anahubiri Morogoro, anahubiri Dodoma, anahubiri Mbeya, anahubiri Arusha, anahubiri Mwanza.
Wewe. Hapo. Ndio. Yes.
Miji 10.
Amen.
Hakuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Mimi na tunang'ang'ana da, lakini yeye alikuwa mwinjilisti wa miji 10.
Amen. Amen.
Ina maana deliverance yake ilifungua hatima yake.
We.
Kuna watu wanadharauliwa leo.
Amina. Yes.
Kuna watu hakuna mtu anawaheshimu kwa sababu kuna nguvu imewafunga.
Ndio. Come on.
Lakini wanapofunguliwa, vilivyojificha ndani yao vitatokea.
Yeah. Preach daddy. Amina.
Angalia ule punda ambaye Yesu alimfungua. Huyu punda alikuwa na ahadi kubwa. Zakaria 9:9 anasema ilitabiri kwamba Yesu ataingia Yerusalemu akiwa juu ya mwana punda.
Yerusalemu. Okay.
Lakini huyu huyu punda alikuwa Betfage.
We. Uh-huh.
Betfage maana yake nyumba ya tini.
Amen.
Tini ni mti ambao Yesu aliulaani, mti ambao hutoi matunda.
Ah. Amen.
Ni tini. Betfage maana yake nyumba ya tini.
Amen.
Tini ni historia ya utasa, ni historia ya kutokuproduce kitu.
Amen. Okay.
Lakini alikuwa kule.
Yeah.
Yesu akatuma watu amfungue.
Amen.
Na alipomfungua akasema, wakiwauliza muambie Bwana ana haja naye.
Amen.
Na walipomtoa Yesu akamtumia.
Amen.
Yesu, unajua wakati deliverance inafanyika, kitu cha kwanza utakuwa umevikwa mavazi.
Yes. Okay. Amen.
Maana punda alipoletwa, Biblia inasema mitume wakamvalisha mavazi yao.
Ah.
Vazi ni utukufu.
Amen.
Maana deliverance inaleta utukufu, na ule utukufu hautaishia kwenye hiyo level.
Amen. Yes.
Biblia inasema nini?
Inasema
Yesu akaanza kuelekea Yerusalemu, watu wakaweka vitenge na akatembea.
we akia
Sio Yesu alitembea juu ya vitenge, ni yule punda aliyetembea juu ya vitenge.
ni kweli. Yes. Amen.
Yesu akikutumia utatembea katika utukufu.
Yes. Amen.
Deliverance inakuja ili umtumikie Mungu, na unapomtumikia Mungu utatembea katika glory.
Ndio. Amen. Okay. Amen.
Hatima yako itajulikana. Na watu walipomwona yule punda wakasema, kumbe ndo yule punda Zakaria aliyesema ni huyu hapa.
Yes. Power. Ndio.
Maana huyu punda alikuwa tofauti na punda wengine.
Amen.
Utofauti wako unaanza wakati unapata deliverance.
Amen.
Unapopata deliverance unakuwa tofauti na ndugu zako, maana wao wako chini ya mamlaka ya kipepo, lakini wewe uko chini ya mamlaka ya kimungu.
Okay. Amen. Amen. Amen.
Ndugu zako, marafiki zako sio kama wewe, kwa sababu wewe umekombolewa, wewe umefunguliwa, na hii inakuwa ni baraka kubwa.
Yes. Ni kweli. Amen. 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 Amen.
Hatua ya tatu, deliverance inapokuja juu ya maisha ya mtu ni kwa ajili ya afanikiwe.
Ndio. Amen. Amen.
Zaburi 68 mstari wa 6 anasema hivi: Mungu wakalisha wapweke nyumbani na wafungua wafungwa wakae katika hali ya kufanikiwa. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Ina maana yake hakuna mafanikio wakati ambapo hakuna deliverance.
Amen.
Mhubiri 4:14 anasema hivi, kutoka gerezani alikuja kutawala. Ina maana yake mtu anapofunguliwa utawala unarudi.
Amen.
Faida ya nne ni kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya mafanikio. Na kwa kumalizia, deliverance faida yake ya nne inakuwa inakuingiza katika service. Sema amen.
Amen.
Yule punda alipofunguliwa, Yesu alipanda juu yake akampeleka Yesu Yerusalemu.
Amen.
Mungu anakufungua wewe ili umpeleke Yesu kwenye familia yako.
Yes. Amen.
Mungu anakufungua wewe ili uwe punda yake.
Ndio. Amen.
Ni wewe utampeleka Yesu Morogoro.
Amen.
Ni wewe utampeleka Yesu kwenye familia yenu.
Amen.
Watu watashuhudia na kusema hakika Mungu yupo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Mwambie mwenzako umekombolewa kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Umekombolewa kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Na uwe makini kuanzia leo.
Na uwe makini kuanzia leo.
Tafuta kitengo cha kumtumikia Mungu.
Tafuta kitengo cha kumtumikia Mungu.
Na kama una kitengo, mtumikie Mungu na mali yako.
Na kama una kitengo, mtumikie Mungu na mali yako.
Mtumikie Mungu kwa nguvu zako.
Mtumikie Mungu kwa nguvu zako.
Na Mungu wa mbinguni akubariki.
Amina.
Amen.
Amen.
Sikiliza, kumtumikia Mungu maana yake nini? Kuna hii tuna kipengele tutajifunza, lakini acha nibebe kimoja. Kwa nini wanaitaka Sunday service? Wanaita Friday service. Maana ibada ni service. We are serving God. Tunapokuja kwenye ibada, tunakuja kumtumikia Mungu.
Ndio. Mungu.
Na kumtumikia Mungu katika ibada ni nini? Ni kumwabudu yeye.
Mwenye.
Katika Agano la Kale kazi ya Mungu ilikuwa ni maabudu.
Amen.
Kwenda kwenye madhabahu.
Amen.
Hata tunapokuja ibadani tuko kwenye service.
Amen.
Haijalishi upigi gitaa, haijalishi ahubiri, you are in the service of God.
Ni kweli. Service. Amen.
Wewe uko kwenye kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Haupotezi muda, uko unamtumikia Mungu.
Amen.
That is why unapokosa kuja kanisani, unakosa kwenda kazini.
Okay. Amen. Amen. Amen.
Na asiye kwenda kazini hastahili kupata nini?
Amen.
Mshahara. Wewe unaona tu kuja ibadani ni kupoteza muda. Umekuja kwenye service.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukishaanza kujua kama kanisa ibada ni service, hautakosa. Wewe unakuja tu kwa sababu nisipoenda Pastor Shukuru atanipigia simu. Lakini kule ofisini kwenu hata hujaamshwa unaamkaka wewe mwenyewe. Na kengele ishakuwa ndani. Hata kama ukilala saa 8, ikifika tu saa 10 ushaamka mwenyewe. Saa 10, Baba katika jina la Yesu nakushukuru, nakushukuru. Unaingia bafuni. Nataka una baridi, unaoga maji. Unaoga. Hata kama una ita, unaoga, unavaa, unasubiri ukapambane na barabara na magari mpaka kwenye kazi. Kila siku ukosa. Hata kama unauma, nende tu hivyo, lakini kwenye kanisa ndo watu huwa hawaji. Wanakaa manyumbani. Wanasahau kwamba hii ni service kubwa inalipa kuliko service alionayo. Hapa ajira ya kwa Mungu hainaga pension. Ni mpaka uzee. Unapozeeka unaenda mbinguni ndo mkataba wako umefanya nini? Umeisha. Hata kama ni kikongwe, you are in the service. Na Mungu anakulipa na ukongwe wako. Na Mungu analipa na watoto wako. Kazi tunayofanya leo, hata watoto watalipwa. Today I'm preaching, hata watoto wangu watalipiwa. Watabarikiwa. Hata mimi nikishindwa kupata vitu vikubwa, lakini watoto wangu watakuwa very bright, watakuwa na kibali, watakuwa na mafanikio makubwa because of me. Unanielewa ninachokisema? Ibada ni service. And God bless you. Simama.